Babe, unaona hiyo nywele yangu aje?
Hey, uko smart, alafu uko hizi unakuanga beautiful.
Hebu describe.
The beauty life behind of the oldest.
Mimi.
Mungu alipima tu kichwa yako hivi kidogo tu, kidogo tu. Najua kuna wanawake wengine hata kichwa haiko smart, hata iendi na mizuko.
Eh. Eh, akishukwa.
Ni kama kichwa inakaa ni kama Mungu alipatia kina Elijah, malizeni, malizeni. Lakini God took charge.
Eh.
Na ulikuwa na alama.
Eh, si nilianguka chini nikiwa mdogo, sikukwambia story.
Wangu ulinama mahali wewe.
Ah, nilianguka Nyasaye kutoka kwa hiyo nini ya kunini.
Eh? Umesikia Bahati ameiba wimbo yangu ile ya waliobaki na sote tukakula naye.
Eh.
Hiyo ni wimbo yangu na ni vile sina uwezo ningetoa kitambo.
Yawa.
Ameiba. Nachekanga vizuri.
Nasikia nini?
Inakusikujukuna.
Mm, hapo.
Oh my. Lakini huyu anakusukanga vizuri.
Anashukanga smart, si ndio? Inabaki ikiwa fresh.
Yaani wale watu wanadhani ati hawana pesa ndio mabibi wao ni smart. Nime maintain bibi. Heri ni parare huku nje but bibi yangu anapiga na kuonyesha. Beating and showing. Meno tu, meno ya Pampers.
Meno zangu zinakaje?
Yeah, ya Pampers. White kama
Si wewe ndio kababa wangu, kababa.
Kababa gani?
Si wewe ni kababa?
Kababa gani?
Si kababa wangu?
Unaita nani kababa? Hizo ni nini unaniita hapo?
Eh, yawa. Siku hizi watu wanaitwa hivyo.
Mimi ni baba yako. Mbona unanizeesha hivyo mapema? Hizo ni vitu gani mnaona huko kwa mtandao za tabia mbaya?
Yawa, si watu wanaitwa kababa hapa nje.
Nani uliita hivyo?
Watu wakiitwa kababa wanafurahi. Wewe utaonyesha
We uko na sponsor. We uko na sponsor na unanipima. Si sponsor ndio wanaitwa huko kababa wazee.
yawa, mimi sijaita mtu kababa.
Mbona unaniita kababa?
Si wewe ni kababa.
Mimi ni bwana yako ama kababa?
Eh, nyathiwa. Si wewe ni kababa wangu ama wewe ni nani kwangu?
Unajua kuna vitu hiyo ulimi yako inaweza kukuuza tu.
Sasa nimefanya nini? Tuonyeshwa mapenzi aje yawa?
Mapenzi gani na kuonyesha mapenzi unaniita kababa? Mimi nikinapatozana na baba, mbona unanize mzee? Mbona unanimzee? Acha kuniletea hiyo mdomo. We hata upendeki, you can't loved. You can't be loved.
Yawa. Na sasa mtu akiitwa kababa si ana kababa inafaa kwanza si hiyo ni romance,
The big question, unaita nani kababa? Hiyo ni ya mapenzi. Hiyo ni romance iko hata kwa dictionary hiyo kababa. Ama my love, honey and sweetheart ziko kwa dictionary. Wacha hiyo mchezo yako. Kababa iko hata kwa Biblia. The love of the songs of Solomon yenye iko na mambo ya mapenzi iko na kababa.
Songs kababa si kizungu, kababa si word of English, si word of kizungu woi.
Wacha kuniletea mdomo mimi.
Kama hujui mapenzi ya tena, yaani nilioa analog. Hey!
Analog gani? Hata nikuwe na analog.
Yaani nilioa analog the
Si wewe uoe ana, unaoa ana kwani wewe ni mwanaume?
chairman of analog yawa.
Acha kuniletea bwana.
Hujawahi sikia wanaume wanaitwa kababa?
Sipendi hizo michezo ya pia presa huko nje, watu wasichana wanaita nayo watu wengine kababa, watu sio wao.
Si kababa ni mtu wako close to your heart. Si wewe uko close to my heart ama?
Ana close kwa yati gani? Kwani ni zeaka baba? Ndio unaniita kababa. Kababa si ni zeaka baba?
Yawa.
Si ni kwa baba yako? Acha kuniletea hiyo mchezo bwana. Si niletee pia pesa ya mitandao.
Hey, yawa Yesu nilikuwa nadhani umechange, hakuna kichange hapa.
Ya kuonyesha mapenzi unaniita kababa. Kababa si ulianza kuniita vizuri?
Kababa ndio
Wacha kuniambia bwana.
Kababa ndio sasa peak ya maneno hapo.
Hakuna pick, mimi sina hiyo pick. Mimi naishi my life alone. I don't want to pick anything.
Sasa Eh, yawa, oromo imetosha uodwa.
Kama ni pick na pick call ya kibarua. Sio kupick hizo pick za ujinga.
Eh. Yaani hata ujai
Unaita nani kababa hapa juu watu wanaitana?
eh, watu wa majengo wako na mashida.
Unageuka wasichana wenye wanaita mabwana za watu kababa.
Eh. Mi sijaita, kwani we ni bwana ya mtu?
Mbona unaniita kababa?
Na si we ni bwanangu?
Kwani mimi sio bwana ya mtu, we ni doli, we ni doli.
Na si wewe ni bwana yangu, nafaa nikuite kababa?
Acha kuniletea.
Kama sijakuita kababa nitaita nani kababa? Niende nitafute watu wa Range Rover.
Unaniitia nini kababa? Hiyo nini nimezaa kubaba yenye unataka kuniitia? Nini unaniitia kababa kwa nyumba yangu?
Si kababa kwa light moment tunaitana majina
Hakuna light, hata kiwe na hakuna sitima, hakuna light. Acha kunile hiyo light unalipanga token ndio utaje mambo ya light. Light moment. Wewe hakuna kitu unalipa hapo umezaa taja light moment, light moment. Uko unalipanga hiyo light.
light moment ni kama tuko kwa nyumba na furaha.
Acha kuniletea.
Si hiyo ni light moment
Furaha gani? Wacha kuniita jina yenye watu wanaitana huko. That means unaitananga huko, umeconfuse tu. Ulisa kuwa na mtu mwingine huko. Siniletee hizo mazele move. Una pull mazele move kila saa, una pull mazele move.
Yani wewe sijui mtu anaweza ishi na wewe aje. That is the digital era.
Hata ikue era is to man, era is to man.
Digital era.
Kama hujui ti era, era is to man. Era era mama. Era is to man. Siniletee hiyo midomo yako unaniita kababa.
Yaani unaitwa utapendekezwa aje?
Eh. Unaniita vijina za utoto ati kababa kababa.
Utadede.
Kababa si ni mtu anaitwa mtoto mdogo.
Si we ni kababa yangu ya.
Kababa yako nilikubaba. Mi nilikubaba lini?
Yeah.
Unacheka nini? Unadhani ni rahisi kwa hii maisha?
Sasa hiyo kitu
Wakati mtu anakupenda wewe umeleta ukosefu wa akili yako hapa.
hakuna mtu ashawaitwa kababa akakataa hiyo jina.
Eh? Wala si bwana.
Hakuna mtu ashawaita kababa akakataa hiyo jina.
Mimi sifanyangi vitu watu wanafanya, anafanya niko kwa dunia yangu.
Si embrace change, embrace change.
Unaona hii dunia yangu? Hakuna embrace. Wewe ni embarrassment tu.
Watu wanaenda pole pole.
Hakuna bwana.
Embrace change. Sasa majina ulikuwa unaitwa nayo wakati wa babu yako, ndio nataka bado niendelee kukuita nayo. Kababa si ni the new trend, the new trend, the new trend in town.
The new trend gani? Si wewe uende trend, wacha wa trend huko, wasi trend kwa nyumba yangu.
Ndio mimi nataka kutrend na wewe na hiyo jina.
Hao watu wana trend nayo wanaizingi kwa hii nyumba.
Ndio nataka kutrend na wewe na hiyo nyumba.
Hii nyumba nalipa na kibarua, sio trend. Siniletee mdomo hapa.
Mimi mwenye unalipa hiyo nyumba naishi mimi na trend na niko kwa hii nyumba neta trend nayo.
Eh. Utrend na tukuro ukiniita kababa hapa kwa na trend nini? Pia presa, pia presa.
Nitakuita kababa, woi, nitakuita kababa.
Pia presa kwa wanawake wajaenda shule. Oh. Wanawake wenye wamesoma si wako kwa ofisi. Umeita nini?
Hata hao wenye wamesoma wakirudi nyumbani wanaita bwana yao kababa.
Hakuna. Hakuna mwanamke anaweza ita bwana yake mani.
Don't float my heart, Wodwa, don't float my heart.
Kwenda huko na ati yenye ina float.
Hey.
Acha kuniita majina ya ufala ya utoto. Hiyo ni kuleta umasikini kwa maisha.
Akili yako ndio iko finyo, depressed man.
Badala ulete hata 50, mimi nilete 50 tu hizi, wewe unaleta na jina ya kababa.
Yeah.
Kababa inakununulia unga.
Hiyo kababa ndo inaninunulia, inaninunulia.
Sinilete mdomo. Oh. Eh.
Kwani kababa imenunulia watu magari ngapi hapa nje? Hiyo jina tu kababa.
Na nilijua inanunulia nani? Si uende uite but simama pale Jogoo Road uambie kababa wakupatie gari.
Hey.
Si uende kwa baba.
Hata saa hii ukienda Dinga World.
Ama enda uende hata hiyo Dinga World.
Hata saa hii
Waambie watu wa Dinga World, kababa, kababa wenye wana nini? Uwapatie.
ukiingia Dinga World upatane na mtu amebazu na muita kababa, atachukua pesa yake na kununulia Range Rover.
Acha kuniletea. Hakuna kababa. Hiyo ndio maana mnachukuliwa.
Wewe unajua umegongwa na simiti hadi akili yako haifanyi.
Eh.
Simiti imekugonga.
We akili yako ndio haina brain, cerebral cortex imepasuka, haina mfumula.
Ingepasuka ningeshakufa uoi.
Hakuna. Oh, wewe unaniambia nini?
Umefika hata place cerebral inasomwa.
Oh. Cerebral cortex iko kwa akili before ufike medulla oblongata.
Haujafika.
Mimi nimesoma bwana.
Ati medulla oblongata.
Usiniambie nini bwana. Oh.
Kababa imepeleka watu Kempinski. Hiyo jina kababa.
Eh. Yaani naishi tu na mwanamke hata panya afadhali.
Hash and Grill watu wanaenda na hiyo tu jina kababa.
Hakuna.
Eh? Jaje watu wamekula pizza, Jaje Melo pizza na hiyo kababa.
Naishi hata panya yenye inakimbia hapa imekushinda. Sasa pesa ni nini? Oh.
Wacha kuniletea hata saa hii nikienda Eastleigh kufua na niite bwana ya mtu kababa, atanibeba na hiyo Range Rover yake.
Hata panya zenye zinaishi hapa zimekushinda. Si uende na hiyo mentality. Sasa ukibebwa na umerudi kwa mabati imekusaidia nini?
Na siku yenye nitabebwa na nisirudi,
Wacha kunileta. Si uende, si uende, si uende.
si unalianga, oh, sijui ID yangu iko wapi, panti yangu ya yellow.
Kwenda huko bwana. Eh. Unaniita jina za Illuminati hapa ati kababa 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 ya masetani. Unaniita jina ya masetani.
Aki uko analog.
Hiyo si ni Freemason. Hizo ni mafreemason.
Uko analog gadi area wa
Wacha kuniletea bwana. Kama huwezi sikia do the do before the do does. Eh.
Aki uko analog yao.
Unajaribu kuonyeshwa mapenzi. Ulipata the most romantic, the most romantic. Najaribu hivi umeanza story ya kadhaa kadhaa kama mimi ni mtoto mdogo. Unaita nani kababa? Si uende uitane huko.
Yawa.
Eh.
Leo ndo nimekubali nilioa Zuzu. Yaani kababa sasa inafanya unawaka moto hivyo kababa.
Sitaki hiyo michezo. Mimi sipendangi mtoto.
Na si utoe kofia una nini?
Wachana na hiyo kofia.
Una sweat yawa.
Leta hiyo kofia, Lencer.
Panguza nini kwanza.
Leta hiyo kofia ninaenda nayo ni.
Si una sweat.
Leta hiyo kofia. Mbona unatoa hiyo kofia kwa masikio yangu? Hii kofia itole wangu inausiki. Sasa nikikosa kazi mwezi mzima utakula hiyo macho yako.
Na si unakosanga na unavaa kofia.
Acha kuniletea hiyo mama.
Hata juzi si ulifukuzwa site na ulikuwa tu na hii kofia.
Sasa niita kababa, ita hao watu unakutana nao huko.
Uoi, mimi kababa nikijisikia na kuita nayo.
Usiniite nayo kababa.
Wewe ni kababa.
Hiyo hiyo kitu ndio itakurudisha kwenyu. I swear to God.
Kwani kwetu nimerudi.
I swear to God. I swear to God. Cheza na mimi. Niita majina ati Jumela.
Nikikuita kababa unafaa uniite kamama. Akili yako ni si mimi ni kamama kako.
Kamama we ni kamama gani? We ni kamama. Wacha kuniletea. Kamama na utaki kuleta mtu anakuita mama hapa. Si ulete mtu akuite mama. We si ni bibi.
Tutaleta next year.
Wacha kuniletea.
Next year resolution.
Enda huyo mwenye unaitanga kababa umulete huko.
Mimi hakuna mtu naita.
Ukishaenda na wazee huko nje unakuja kunile.
Hakuna mzee nimeenda naye huko nje uoi.
Kwenda huko.
Mimi venye unanena, mimi ni faithful woman.
Hakuna faithful.
Faithful. Hey.
Yaani mtu anakataa kuitwa kababa ya watu mama maisha. Jesus.